Daima mbele! Daima mbele! Katibu safi! Daima mbele! Mbeya mechi! Mbeya mechi! Daima mbele!
Rajabu Mrisho, mwanachama wa Yanga kutoka mkoa wa Mbeya. Kwanza binafsi naungana na mratibu wa mkoa wa Mbeya pamoja na viongozi wetu wa kitaifa. Bodi ya ligi, nalia sana na bodi ya ligi, wanafanya uhuni katika kuendesha soka la Tanzania. Hauwezi watu wakakaa usiku wanapanga mipango yao ya kuhujumu soka la Tanzania, alafu bodi ya ligi mnasapoti. Simba wamekaa na bodi usiku, asubuhi watu wanatoa taarifa hiyo. Tunalaani bodi ya ligi na bodi nawaambia mtasababisha matatizo makubwa msipowajibika. Najua mnatoa viongozi wa serikali kuja kusi viongozi wetu, kuanzia mratibu, tunakwambia mratibu, ukawaambie viongozi wetu wa taifa, injinia, hatutakubali lolote kama mkoa wa Mbeya, hatuchezi mechi, tuko tayari ligi ishuke. Na pia tunapenda kumweka Karia awe anajua anazungumza nini na watu gani. Kauli anazokuja kuzungumza zinatuumiza wanayanga. Wanayanga tunaumia na kauli zake. Sio anakuja tunasikia viongozi hao wakacheze sinema. Ni kitu ambacho tunalaani kauli yake.
Wapendwa, tumekuja hapa kwa ajili ya tarehe 8. Tarehe 8 imetuumiza pakubwa sana, sio padogo. Tarehe 8 hiyo, yani tumefanya mambo ya ajabu ambayo hayawezi kumalizika ulimwenguni. Kijana wetu tuliyempoteza ameacha watoto na watoto ni wadogo, sababu ya tarehe 8. Huyo Karia huyo, watoke wote, sio mmoja. Wakitoka wote waanze na moja ndio tutacheza, lakini kama hawatoki hatuchezi. Wao wamesema tukacheze na katuni, katuni zinacheza mpira? Akacheza yeye na katuni, sio sisi. Anatuburuza kama mchanga, sisi sio mchanga wa kutuburuza. Imefika kipindi tumsikie yeye, yaani tukigeuka huku yeye, tukigeuka huku yeye, tufanyeje Yanga kama Yanga haipendi? Basi ndio hivyo, nakomea hapo. Yanga sisi hatuchezi.
Maonezi tunayofanyiwa na TFF yanauma sana, yanauma sana. Mpaka sasa hivi tuko hapa, tumekaa kwenye ukumbi huu, tunatoa tamko, tunaungana na viongozi wetu wa makao makuu na mratibu wangu alivyoongea hapa, hiyo mechi hatuchezi tena, hatuchezi tena. Kuanzia leo sisi mechi iliisha tarehe 8 kama alivyoongea mratibu wangu, na mimi naongea kama Yodi Mwagama. Hatukubaliani kabisa, tuko tayari tushushwe daraja, tufungiwe kabisa moja kwa moja na wanachama kama alivyoongea mratibu, tufungiwe wote, ila mechi hatuwezi kurudia. Hata kama viongozi wangu walioko pale, Engineer Hersi Said atakubaliana nao wanavyodai wao, busara itumike, sisi hatukubali, hatukubali na busara, tumechoka na busara. Mwaka 2021 ilitumika busara tukakubali, sawa, tukakubali. Na leo hatukubali. Imekuja FA Toto, busara imetumika, tumekubali. Yaani kuna chuki za binafsi wanazofanya TFF na bodi ya ligi pale, hatuelewi. Yaani hata mtoto mdogo anaelewa kabisa kwa hapa anaonewa. Tunaonewa kabisa, anaonewa kabisa. Mtoto mdogo anajua kabisa hapa tunaonewa. Kwa hiyo naombeni mimi hilo la kwangu, kuanzia leo mechi haipo. Tusubiri mwakani kwa.
Yanga oye! Mimi naitwa Mikidadi Pili Mwazembe, ni mwanachama wa Yanga na ni mjumbe wa mkutano mkuu kutoka tawi la Mwanjelwa. Yote wamezungumza wenzangu, mimi na mawili tu. La kwanza, Karia na bodi yake wajiuzuru. Kwa maneno ya Karia, hana nia njema na nchi hii. Simba na Yanga tumetoka mbali, sisi ni ndugu. Anataka kutugombanisha, anataka kuligawa taifa katikati. Sasa hivi ameshakimbia kote, ameenda Tanga, amesahau kwamba kule ni Tanzania. Anasema sasa ataongea na watu wa Tanga tu, huku kwingine sasa basi. Ndio dalili ya kushindwa hiyo. Ajiuzuru, vinginevyo tutamlazimisha kujiuzuru.
Mabasi tunayokodi kutoka Mbeya na mikoa mingine kwenda kuangalia dabi ile ya tarehe 8 tuliokodi muda ule, tutakodi haya hayo kwenda Dar es Salaam kulala ofisi za TFF na nyumbani kwake Tanga tutakwenda mpaka achie ngazi. Hatutakubali. Mwaka huu ni wa uchaguzi mkuu. Anataka kuisukumia serikali ingie kwenye hekima na busara, hatutaki. Hawa viongozi wa serikali anataka watumie ili waonekane imetumika busara na hekima, hatutaki. Ndio atakapoigawa taifa. Akome nalo hili, ajiuzuru kwa hiari yake. Si muda mrefu sisi tutakwenda maandamano, tutaongeza kosta na mabasi kwenda kulala nyumbani kwake mpaka achie ngazi.